Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja ili naam, tuenende kwa pamoja katika himizo letu hii leo, na kama vile nilivyokuahidi jana, nilikuahidi kwamba tumekuwa katika ule msururu ambao tumejifunza mengi, na hapo jana tulipata kutambua kwamba tukijifunza kuhusiana na Gideoni kwamba kitu ambacho unalalamika kukihusu, Mungu amekupa suluhisho lake. Na main topic ikawa ni kwamba huenda delays katika maisha yako, the main cause huenda akawa ni wewe. Delays katika maisha yako huenda the main cause akawa ni wewe. Kwa hivyo tukajifunza, tukaangalia, tukapata kutambua mengi, na nafikiria kwa jana nikakwambia kwa msururu huo tungeweza kuendelea, lakini nikahisi kwamba naam, tumalizie tu jana, maana tumekuwa katika msimu wa Pasaka na jana Friday watu hawakwenda kazini, wale ambao labda wanafanya kwa ofisi za serikali na kadhalika, na hivyo basi kwa sababu hawakwenda pale walikuwa wanasherehekea Pasaka. Na nashukuru huu ni msimu ambao ni muhimu sana kwetu kama Wakristo, na tunashukuru Mungu kwa kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akatufilia msalabani, ndiposa tuna wokovu sasa hivi. Kwa hivyo shukran kwake Jehova. Naam, niruhusu tuingie katika himizo letu hii leo. Kumbuka mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na ningependa kushukuru sana kwa wewe mtazamaji kwa kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutendee wema. Na zaidi pia ningependa kuomba hivi kwamba siku hii ya leo hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link. Hapa juu kuna link, just highlight, copy and share. Alafu chini hapa kuna comment section, sema amen, ni jizo natizama ukiwa wapi, comment yoyote pale. Na zaidi pia kuna alama ya dole, thumbs up inamaanisha like. Vile vile kuna alama ya kengele, ndio kisha subscribe, ukiklik hiyo kengele, tukiupload chochote unakuwa tu notified, na itakusaidia ili usiachwe nyuma kwa jambo lolote. Kwa hivyo please share ujumbe huu, semezana nami, share wide, tuhubiri kwa pamoja injili ya Yesu Kristo. Na ujumbe ambao jana jioni kiomba tu Mungu alinipa ujumbe huu haswa kuhusiana na Pasaka, nikahisi ni vema tuweze kuangazia ujumbe huu kwa leo. Naam, ilikuwa ni juzi juzi usiku, not even jana, ilikuwa juzi usiku nikiomba, ndio Mungu akanipa ujumbe huu, ndio nikaona acha tumalizie ule ujumbe ule alafu tuvuke moja kwa moja. Juzi ilikuwa ni Sunday. Naam. Kwa hivyo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 28, tuanzie tu mstari wa 11 hadi 15. Matthew chapter 28 from verse 11 to verse 15. Maandiko yanasema vipi? Wale wanawake walipokuwa wanakwenda zao, baadhi ya walinzi wa lile kaburi walikwenda mjini kutoa taarifa kwa makuhani wakuu juu ya mambo yote yaliyotukia. Basi wakakutana pamoja na wazee, na baada ya kushauriana wakawapa wale askari kiasi kikubwa cha fedha, wakisema, nyinyi mtasema hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Na kama mkuu wa mkoa akijua jambo hili, sisi tutasema naye na kuhakikisha kuwa nyinyi hamtapata matatizo. Wale walinzi wakazichukua zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Habari hiyo imeenea kati ya Wayahudi mpaka leo. Na unajua swala hili la ufisadi, tunapoongea kuhusu ufisadi ulianza kitambo. Hawa ni watu ambao wamekuwa pale, wameshuhudia, wameona kwamba Yesu amefufuka. Alafu akienda kuripoti, walikuwa wanapeleka kwa wale ambao ni viongozi. Wakienda kuripoti kwa wale viongozi, wakakutana na wazee hapa katikati. Wazee wakamwambia fanyeni hivi. Wakapatia Biblia na note pale kwamba walipewa pesa nyingi, walipewa fedha nyingi. Kwa hiyo basi wakaenda wakaambiwa fedha nyingi ndio hizi, fanyeni. Nyinyi badilisheni story, endeni mseme hivi. Wakapanga njama vile ambavyo watapindua maneno, vile ambavyo watapindua story, waseme uongo. Wakacollude, wakakubaliana. Kwa hivyo hongo ilianza kitambo. Na ni wakati wameenda pale, wamepata Yesu amefufuka, malaika ameongelesha. Yaani wamepata info kwamba alifufuka vile alivyosema, vile ilivyotabiriwa, hivyo ndivyo imefanyika. Lakini wakajua ikijulikana hivi then mambo yetu imeharibika. Kwa hivyo wakapanga njama. Na walipanga njama na wale wenzao wakasema ni sawa, ni sawa, wakakubali, wakakubaliana na njama hiyo na wakaenda pale. Na ujue wanakaa pale kupanga njama dhidi ya Yesu Kristo mwenyewe. Kama Yesu Kristo walimpangia njama ya kutaka kudanganya kuhusiana na yale alitabiriwa na ametukia na wameshuhudia, lakini wanataka kwenda kusema uongo. Sembuse wewe, sembuse mimi, Kama Yesu njama ilipangwa dhidi yake, sembuse mimi na wewe. Na asubuhi leo nahisi kuzungumza na mtu ambaye kuna njama imepangwa dhidi yako. Kuna watu wamekupangia maovu. Kuna wakati fulani babangu mzazi, my biological father, alinunua mahali shamba. Na baada ya kununua shamba, uzuri wake na kile alifanya, alinunua shamba kadhaa, alinunua hapa, akanunua hapa, alinunua shamba kadhaa, maana alijua pia naye ana watoto kiasi cha haja. Maana tulikuwa a good number. So kilichofanyika ni kwamba mmojawapo wa shamba hakupewa title deed, hakuipata. So alipewa tu zile karatasi zenye ilikuwa transfer shamba kwa jina yake, na akafanya nini? Hakutransfer. Alikuwa unajua kule ushago mng'ang'ana na hizo sana, so hakutransfer, hakung'ang'ana. Na katika kule kutong'ang'ana, yule ambaye alimuuzia shamba alimuuzia akihamia sehemu nyingine ambako alikuwa amenunua shamba. Aliona hapo penye yako, I don't know what, sijui kwa nini, lakini akaamua tu kuchange. Akatoka pahala ambapo tunaishi, akatoka, wacha nitumie saa hizi jina, county ambayo tunaishi, akaenda county nyingine. So it was a bit far, si karibu, it was a bit far. So akaenda kule, probably ni pale ukienda ukidrive ni like a good number of kilometers away, more than 50 kilometers away or whatever, 90 kilometers away, ni mbali. Kwa hivyo like uko mbali. Kwa hivyo akahama akaenda like 90 kilometers away, akaishi huko. Kumbe naye alipoenda kuishi huko, sijui ni kutolipa shamba hakulipa ama what happened, akafika mahali naye pia shamba, sijui shamba ilienda ama alifanya makosa fulani, wakakuwa excommunicated, wakafukuzwa kule. Kufukuzwa kule na akakuja huku, na alipokurudi huku akafika mahali akajua hapa ni kubaya, maana niliuza na kulikuwa na mashahidi na nini. Akaenda akashikana na sub chief wakati huo, akampatia kila alimpatia. Ni kitambo, so huwezi jua ni sub chief yupi. Kwa hivyo ni kitambo, ni miaka nyingi iliyopita. Kwa hivyo akashikana na sub chief, wakapanga mpaka wakapata mashahidi wa uongo, wakuja akasema kwamba hakuwa amemuuzia, utachukuaje shamba la mtu na hujauzia? Kwa hivyo wakapanga njama, wakasema mpaka ikakaa kweli. So walipanga njama na my dad hajui. Wakaenda mpaka wakaongea na sub chief na nini, wakikuja wanasema huyo hivi na hivi, wakakana, kukakuwa na mashahidi kuonyesha kwamba my dad hakununua shamba. Ikafika mahali ikakuwa ni kama vita kidogo, lakini nakumbuka my elder sister akaambia father, no, twakuhitaji ukiwa mzima, wachana nayo. Naam, wacha tusiende kwa hilo. Of course aliwaachia, alifika mahali akawaachia, but anyway, mambo ya shamba achana nayo. Lakini napotazama pale ni kwamba walifika mahali wakapanga njama, mpaka kiongozi wakati wa sub chief wakati huo wakapanga njama na maafisa polisi wengine wale ma AP wa chief na kadhalika, wakapanga njama. Na sasa hizo my dad hajui. Naongea na mtu ambaye kuna watu wamepanga njama kukuibia shamba, kuna watu wamepanga njama kukuharibia ndoa yako, kuna watu wamepanga njama, kuna kitu kinaonekana kama promotion, kumbe si promotion, ni njama wamepanga ufutwe kazi. Kuna kitu tu wamekupangia, nia yao si nzuri, nia yao si nzuri, wamekupangia njama. Na ningependa kuambia kwamba usikate tamaa. Nia, unaweza kuwa unajua kwamba wanakupangia njama ama hata hujui. Fadhali alipopangiwa njama, yeye hakujua. Alikuja kutambua D-Day wakati walimruka. Walimruka mpaka anashindwa sub chief. Sub chief na ni yule yule alikuwa akienda. So si ati kwamba ni mgeni hajui, ni yule yule alikuwa. Kwa hivyo anajua, lakini na walimuita wakati alikuwa ananunua akipeana pesa. So kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba kuna njama unaweza ukajua kwamba umepangiwa na kuna nyingine hujui. Na ningependa kujuza, huenda kitu ambacho unapewa kikikaa kitamu sana, inakaa ni kama something that is too good to be true. Kumbe ni trap umewekewa, kumbe ni mtego umewekewa. Kuwa makini sana. Mungu akupe hekima asubuhi ya leo. Utapata pale kwamba walipanga njama mpaka pesa zikatolewa. Na naamini kwamba mara nyingi kwa wale ambao wanapanga njama ya uongo, pesa hutolewa, hongo hutolewa, ukora hufanyika. Wengine wanafika mahali mpaka wanafanya maagano, wengine wanafika mahali mpaka wanafanya vitendo vya ndoa kwa ajili ya kuseal to your deal. Wengine wanafanya zile oath kusema uongo. Lakini asubuhi ya leo ningependa kujuza, Yesu alimpangia njama, wakapanga njama dhidi yake, lakini haikufaulu. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, kama vile basi unavyonisikiza ni kwamba ndio wamepanga njama dhidi yako, na hiyo njama natangaza asubuhi ya leo kwamba haitafaulu. That evil plan against you, evil plan against your ministry, evil plan against your health, Wanadanganya kwamba oh, tunakupatia dawa kusaidia, kumbe ni dawa kuangamiza. Mama, unajua wanapatia vitu, wanasema ukipatia hii mzee wako hataenda nje. Si kwamba hataenda nje, wengine wanajifanya hivyo, kumbe ni sumu wanakupatia, utaua mme wako. Wacha kufuata tu mambo kiovyo ovyo, utajimaliza mwenyewe. Kwa hivyo kile ambacho nakujuza ni kwamba inakaa kama ni mpango mzuri, lakini wamepanga njama. In fact, wengine ni marafiki zako wa karibu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali inaongea kuhusu my own familiar friend. Wengine ni wale ambao huwezi dhania, hata wengine ni watu wa familia. Si ndugu za Yusufu walipanga njama, Yusufu hakujua. Wakafika mahali hata wanafika kumuua, wanafikiria kumuua. Mmoja ndiye alisema pana, tumuuze tupate pesa, maana tukimuua tutapata faida yote. Wakaamua kumuuza na wakamuuza hivyo. Walipanga njama na ndugu zake. Kama ndugu zake walipanga, Yesu naye akapangiwa, sembuse mimi na wewe. Lakini whatever they've planned against me, against you, will not prosper. Mipango yao itaanguka pa yote kwa jina la Yesu Kristo. And in fact watavuna kutokana na mipango hiyo mibovu wamekupangia wenyewe, watavuna. Watakaa chini kitako, ndio kupanga njama, kupanga maovu, lakini maovu yao haitafaulu, maana Mungu atapata mwanguko mkuu kwa sababu ya yale ambayo wanapanga kinyume nawe, kwa jina la Yesu Kristo. May that be their portion. Wakavune wanachokipanda kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini kile walichokupangia, ile njama ambayo wanakupangia haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu yu pamoja nawe. Kama vile Mungu alivyokuwa pamoja na Yesu Kristo, wakapanga njama, wakajaribu kusema maneno ya uongo, pesa zikatembea na kadhalika. Wanaweza kuwa wako na uwezo kuliko, wana hela, wanajulikana, wana vitu, wana positions, wana miili miraba minne na kadhalika, wako na ulinzi, wako na security, wako na nini, lakini wewe hauna. Lakini una Mungu, uko na zaidi ya vile ulivyo navyo. Kuna mtumishi mmoja akaendea master wake akamwambia, tumesurroundiwa na adui. Akamwambia, walio upande wetu ni wengi. Kwa hiyo basi nikujuze, walio upande wetu ni wengi, usikate tamaa. Ndio wamekuzingira, ndio wameonekana kuweza, lakini who is gonna have the last laugh? It is you. Don't worry, mwachie tu Mungu atakupigania. Amesema vita si vyetu, bali vita ni vyake. Wacha tupiganie katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. You will have the last laugh in Jesus name. Njama iliyopangwa kinyume nawe, dhidi nawe, haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Iwapo basi ndio umejiunga nasi, ni siku yako ya kwanza ama umekuwa pamoja nasi hujawahi subscribe, make sure umesubscribe. Lakini kwanza kabisa, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, ungependa pia kuwa baraka kwangu, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Na katika yote ni kujuze kwamba subscribe. Kwanza kabisa subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link. Hapa juu kuna link, highlight your link, copy and share kwa timeline, kwa status na kadhalika. Na vile vile pia click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time tunapoenda live. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, kwambia subscribe. Lakini katika yote ndio amepanga njama kinyume nawe. Huenda waijua ama huijui, lakini hiyo njama haitafaulu kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana yu upande wako, anakupigania. Amen. Shalom and bye bye.